Mimi naitwa Michael Yared Mwalimu, ni mkazi wa maeneo ya Mlimwa C, pia ni wafanyakazi wa maeneo haya hapa. Kama hivyo tulikuwa tunafanya kazi, lakini hamna sehemu yoyote nyingine ya kupita tofauti hapa. Pia tupo watu wengi sana ambao tunatumia njia hii, lakini mvua ikitokea kama hivi ni matatizo kama haya hapa ambayo tunayapata kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie kwa jambo kama hili hapa ambalo linatokea.
Majina naitwa Zakai Epifani Kunzugala. Mimi ni abiria ambaye dereva wangu ananipeleka maeneo ya nyumbani, ila kwa hii njia ninavyoiona hapa, kwa kweli tunaiomba serikali kwa upande mwingine jaribu kuangalia njia za mitaani, kwa sababu hii njia usafiri mkubwa sana ni pikipiki na magari binafsi, lakini kwa majanga kama yanavyoonekana sana sana la mvua, hawa madereva wetu wa pikipiki of course na magari madogo huwa wanapata tabu sana kupita. Hata tukiangalia hapa tembea kwa miguu wenyewe, baadhi ya abiria wanashuka wanatembea kwa miguu ili tu wapate kupita katika eneo. Kwa hiyo serikali kwa upande mwingine zijaribu kuangalia na barabara za mitaa na za majumbani mbalimbali, pamoja hata na utengenezaji wa madaraja. Kwa mfano ile daraja lile linaweza hata likajaa maji na vile vile magari yakashindwa kupita.
Tunapata kero sana maji yanavyopita hapa, afu daraja linakuwa ni daraja dogo tu. Sasa hapa wangetuwekea daraja linaloeleweka ili maji yakipita yasisumbue wananchi. Wanafunzi wanateseka sana hapa, maji yanakuwa ni kero mvua zikinyesha, yani kipindi kama hiki. Kwa hiyo tunaomba serikali ishughulikie jambo hili.
Adha tunayoipata hapa ni adha ya kipindi cha kama hichi cha mvua. Tunapata shida sana kutokana na watoto kuwavusha kutoka kwenye shule, kwa sababu shule zipo huku, makazi yapo huku. Kwa hiyo kuwavusha watoto tunapata shida sana, pia na wakazi wa hapa. Kikubwa tulikuwa tunaomba daraja lingekuwa linaweza kutanuliwa, maji yakapita kwa wingi, hii adha yote isingekuwepo ambayo tunaipata hapa. Hii adha kama ingekuwa hamna, wangekuwa wametanua korongo, tusingepata shida ambazo tunazipata kwa muda huu. Kwa hiyo kikubwa tunaiomba serikali ituangalie kwa hili ambalo tuna adha ambazo tunazipata huku. Kama hivi unavyoona wanafunzi tunabidi tuwafuate, tuje tuwavushe, tuwarudishe nyumbani. Shule ziko huku, makazi yapo huku, na maji ndo kama hivi adha unavyoiona, shida kubwa sana. Na mengine yanapita mpaka kwenye nyumba za watu ndani, watu inabidi watoke waache makazi.